Ndugu zangu katika imani, watu wanatakiwa wajipambe na takwa Allah, kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu ya mafanikio yetu sisi duniani na kesho akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Leo ni familia ngapi ambazo familia hizo ni za Kiislamu, lakini familia hizo zinaishi katika misingi ambayo haimridhishi Allah tabaraka wa taala. Unaweza ukakuta katika familia baba anaswali, mama anaswali, lakini vijana wake hawaswali. Au unaweza ukakuta vijana au watoto wanaswali, lakini wazazi wao hawaswali, na ili hali wanatamani kuwaona vijana wao katika maadili yaliyokuwa bora, katika mazingira ambayo ni mazuri, katika mazingira ambayo itakuwa ni sababu ya kupigiwa mfano na kuigwa katika maisha haya ya kidunia. Leo tunalalamika maadili yameporomoka, vijana hawana maadili yaliyokuwa mazuri, lakini ukija ukiangalia tumewalea vijana wetu katika mazingira ambayo hayamridhishi Allah tabaraka wa taala. Hatujawalea vijana wetu katika takwa Allah, kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, fa inna taqwa Allahi, hakika kumcha Allah tabaraka wa taala, hiya unwanu saada wa alamatu lfalahi fi dunya wal akhirah. Katika mambo ambayo yanaweza kukupelekea wewe kuweza kufaulu katika maisha haya ya kidunia ni lazima ujipambe na kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika katika kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu ya kuweza kupata saada na kufaulu katika maisha haya ya kidunia na kesho akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Walakin wa haqiqatu taqwa, na ukweli wa kumcha Allah tabaraka wa taala, tatamathalu fi qawli Umar ibn Abdul Aziz. Kunapigiwa mfano katika kauli ya Umar ibn Abdul Aziz pale aliposema laisa taqwa Allahi, sio kumcha Allah tabaraka wa taala, bisiyami nahari, sio kwa kufunga funga za mchana, wala biqiyami llaili, wala sio kwa kusimama visimamo vya usiku. Huku siko kumcha Allah tabaraka wa taala. Walakin taqwa Allahi tarku ma harrama Allah, ni kukaa mbali na ukajiweka mbali na yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekukataza wewe, ukajiweka mbali na maharamisho ambayo ameharamisha Allah tabaraka wa taala. Na vile vile kumcha Allah tabaraka wa taala ni kujipamba na yale ambayo ametuamrisha Allah tabaraka wa taala. Huku ndiko kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini anena akizungumzia taqwa, anena Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akituambia at-taqwa, kumcha Allah tabaraka wa taala ni kitu gani? Akituambia at-taqwa an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi alwiqaya. Kumcha Allah tabaraka wa taala ni kujalia baina yako wewe mwanadamu na baina ya adhabu za Allah tabaraka wa taala ngome, kinga ambayo itakuzuia wewe kutokuingia katika adhabu za Allah tabaraka wa taala, ngome ambayo itakuzuilia wewe kuingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Katika mambo ambayo yatakuzuia wewe kutokuingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala ni lazima ujipambe na kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini Ibn Taymiyyah akiendelea kuizungumzia taqwa akituambia an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi alwiqaya bifi'li alawamir, kwa kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Pale unapofahamu kuwa jambo hili limeamrishwa na Allah tabaraka wa taala, jambo hili limeelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ukawa ni mwenye kujipamba na jambo hilo, basi tambua ya kwamba wewe utakuwa umejipamba na kumcha Allah tabaraka wa taala. Ukawa ni mwenye kuiamrisha familia yako kunako na kumcha Allah tabaraka wa taala, basi fahamu ya kwamba utakuwa umeilea familia yako katika mazingira ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Na vile vile kukaa mbali na yale ambayo ameharamisha Allah tabaraka wa taala pamoja na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini wali ahamiyati taqwa, na umuhimu wa kumcha Allah tabaraka wa taala, faqad amara Allahu biha nabiyahu, hakika Allah tabaraka wa taala amewaamrisha mitume wake, jambo ambalo linatuonyesha umuhimu ya kuwa takwa ni muhimu katika maisha yetu. Ni pale ambapo Allah tabaraka wa taala aliwahimiza mitume wake kunako na kumcha Allah tabaraka wa taala, akiwaambia ya ayuhan nabiyyu, enyi mitume wangu, ittaqillaha, mcheni Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah tabaraka wa taala, wala tuti'il kafirin, na wala usifuate maamrisho ya wale ambao wasiokuwa ni Waislamu. Usifuate maamrisho yao. Mambo mbalimbali ambayo wanakuletea kaa nayo mbali, ili uweze kufaulu katika maisha haya ya kidunia na kesho akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini anena Allah tabaraka wa taala akisema na waja wake akiwaambia ya ayyuhalladhina amanu. Allah tabaraka wa taala awaita wale ambao wana sifa ya imani. Ibn Mas'udi anatuambia popote pale utakapokuta Allah tabaraka wa taala ameanza kwa kutuita kwa jina la imani, kuna moja kati ya mambo mawili. Imma kuna kheri Allah anataka kutuhimiza kunako na kheri hiyo, na imma kuna shari Allah anataka kututahadharisha kunako na shari hiyo. Allah tabaraka wa taala ameanza kutuita kwa jina la imani, anataka kutuhimiza kunako na jambo gani, au anataka kututahadharisha kunako na jambo gani? Allah tabaraka wa taala atuambia ittaqullaha, mcheni Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah tabaraka wa taala, waqulu qawlan sadida, na kuweni wa kweli katika mambo yenu, kuweni wawazi katika mambo yenu. Tukijipamba na mambo haya mawili, Allah tabaraka wa taala ametoa ahadi kwa mja ambaye atajipamba na mambo haya mawili, atapata matunda gani au atapata faida gani katika maisha haya ya kidunia? Ikiwa mja atajipamba na kumcha Allah tabaraka wa taala, na vile vile atajipamba na sifa nzima ya ukweli. Atwambia Allah tabaraka wa taala, yuslih lakum a'malakum. Allah tabaraka wa taala ahidi kututengenezea mambo yetu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah tabaraka wa taala ahidi kutufutia madhambi yetu. Kwa sababu gani? Ikiwa mja atajipamba na kumcha Allah tabaraka wa taala na akajipamba na sifa nzima ya ukweli. Leo watu tunalalamika maisha yamekuwa ni magumu sana. Leo watu tunalalamika maisha yako ghali sana, maisha yamepanda bei sana. Lakini ukija ukiangalia, sisi tunayafanya yale ambayo yanamchukiza Allah tabaraka wa taala. Tumetoka katika njia ya sawasawa, ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anatuletea mitihani mbalimbali katika maisha haya ya kidunia. Lakini ikiwa tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala, tukarudi katika njia ya sawasawa, tukajipamba na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, tukajipamba na mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni sababu ya kutengamaa maisha yetu. Leo watu wanaanza kulalamika maisha yamekuwa ni magumu. Mtu analalamika, anaanza kulaumu kuwa amelogwa, lakini ukija ukiangalia mja huyu hayupo katika njia ya sawasawa. Usianze kutafuta mtu aliyekuloga ni nani. Usianze kutafuta mtu aliyoharibu maisha yako ni nani. Jikague nafsi yako, Ni wapi ambapo umemkosea Allah tabaraka wa taala. Kwa kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya kuweza kupata mafanikio katika maisha haya ya kidunia na kesho akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile ikiwa tutajipamba na kumcha Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala atoa ahadi ya kutusamehe madhambi yetu. Allah tabaraka wa taala ahidi kutufutia madhambi yetu. Kwa sababu gani? Tutajipamba, ikiwa tutajipamba na kumcha Allah tabaraka wa taala. Sisi ni wanadamu, tunamkosea Allah tabaraka wa taala usiku na mchana, lakini ikiwa kwa kumkosea huko Allah tabaraka wa taala, ikiwa tutarejea kwa Allah tabaraka wa taala na kumwomba Allah tabaraka wa taala tukarudi kwake yeye, itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tujipambe na kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani ndiyo sababu kubwa ya mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndiyo sababu ya kupata maisha yaliyokuwa mazuri katika maisha haya ya kidunia na kesho akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, inna littaqwa fadailun kathira, hakika katika kumcha Allah tabaraka wa taala kuna fadhila nyingi sana, kuna matunda mengi sana ikiwa mja atajipamba na toa ya Allah tabaraka wa taala, ikiwa mja atakaa mbali na yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemkataza mja huyu. Faida ya kwanza ndugu zangu katika imani, at-taqwa tariqul hidayah. Ikiwa tutajipamba na kumcha Allah tabaraka wa taala, itakuwa ni sababu ya kupata uongofu wa Allah tabaraka wa taala. Sote hapa tunatamani kupata uongofu wa Allah tabaraka wa taala, lakini uongofu huu haupati mja ambaye amekaa mbali na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Pale aliposema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, Allah tabaraka wa taala aendelea kusema na waja wake ambao wamemwamini Allah tabaraka wa taala, akiwaambia in tattaqullaha, ikiwa mtamcha Allah tabaraka wa taala, yaj'al lakum furqana, Allah tabaraka wa taala atajalia kipambanuzi baina yenu cha kuweza kupambanua kati ya kizuri na kibaya ni kipi. Wayukaffir ankum sayiatikum, na Allah tabaraka wa taala atoa ahadi ya kutufutia makosa yetu yale ambayo tunamkosea Allah tabaraka wa taala usiku na mchana. Fahadha wa'dun min Allah, na hii ni ahadi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, bi anna man ittaqahu, kwa mja ambaye amemcha Allah tabaraka wa taala, bifi'li awamirihi, kwa kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, wa tarki zawajirihi, na kukaa mbali na yale ambayo ametukataza Allah tabaraka wa taala.